Wanaume, kama mnavyokuwa mnatamani wanawake baadhi ya vitu vyao katika miili yao, na wanawake pia hivyo hivyo, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawatamanisha kwenu, japokuwa sio rahisi kuweza kufahamu, sawa eh? Kama unavyokuwa unatamani kalio la mwanamke, ulivyomuona tu ukatamani kalio lake, sawa eh? Au ulivyomuona tu siku ya kwanza ukatamani sura yake, au ukatamani labda macho yake au lipsi zake, au ukatamani labda jinsi anavyoongea, sawa eh? Lakini pia kwa wanawake pia ni hivyo hivyo, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinavutia kwa mwanaume, sawa eh? Labda akakuona tu siku ya kwanza amekuona, hii katamani kifua, oh my God, sawa eh? Amekuona tu ametamani vile unavyozungumza, yaani unazungumza vizuri na sauti ile ya kigentleman, tofauti na ex wake, sawa eh? Yaani una sauti fulani hivi ya kimamlaka tofauti na aliyepita. Ameshakutamani hata kukulala na wewe ametamani, lakini pia anakuwa anatamani labda urefu wako, weusi wako. Si unajua sasa hivi wanawake akiwa mrefu mweusi, basi akishanukia ndo kashaniua. Wanawake hao wanatamani, lakini pia nyie hamjui kama amekutamani. Lakini haiko tayari mwanamke huyo, haiko tayari kutoa pesa yake kulipia sehemu au hoteli lodge kwenda kulala na wewe, ila mwanamke huyo huyo alivyokuwa nyoka, utatumia pesa yako wewe mwenyewe mwanaume, na ataenda kukulala wewe mwenyewe pasipo kujua kama amekulala. Na baada ya hapo, kila mtu akitoka hapo na mambo yake, unatuma teksi haujibiwi, kumbe umeachwa. Amekuangalia tu kwenye tendo la ndoa uko vizuri, kumbe dakika zako mbili zishakuponza. Baada ya dakika zako mbili umeshindwa kurudia, basi umeisha. Anakuja tena kurudia, alaka nafikiria labda alikuwa na stress ile siku, au labda alichoka sana kazini, labda baada ya kutoka kazini akutana na mimi, hebu ngoja nimjaribu kwa mara ya pili. Kwa mara ya pili mnakutana, hamna cha maana tena, dakika zako mbili ola. Sasa hivi wanawake kikweli wanaongoza sana kuacha wanaume. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara tatu umeshaachwa.